إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bila shaka tulikomea katika mwisho wa neno la Mwenyezi Mungu, falillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu asema izza ni yake na mtume wake, lakini wanafiki hawajui. Hii ilikuwa ni kuonyesha baada ya tokeo lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa maneno mazito na wanafiki. Sasa leo tunakwenda katika mada inayosema kutuhumiwa ya urongo Bi Aisha, kutuhumiwa ya urongo Bi Aisha. Tunajua Mtume sallallahu alayhi wasallam yalipotokea yale matokeo na akataka kuondosha nizaa, utesi na ugomvi, tuliona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba wake, sasa tuanzeni safari. Wakatembea, jioni ikaingia, kukapambazuka mpaka jua likawaka kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia tunaenda tu. Hali ni kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa sasa ndio wanatoka wanaelekea Madina, kwa sababu ile safari yao walitembea walitembea mpaka wakafika mahali wakapiga kambi. Hapo wakatulia, maswahaba wakawa wanapumzika kama tarikhi inavyoeleza katika hadithul ifk, hadithi au hadithatul ifk, imma utaita hadithul ifk au hadithatul ifk, tokeo la urongo au kuzushiwa nani Bi Aisha urongo. Tarikhi inasema wa fi hadhihi alghazwa, na katika vita hivi vya Bani Mustaliq, kanat qissatul ifk, ndipo palipopatikana kisa cha urongo, kisa cha urongo ambacho wa mukhallasuha, ufupisho wa kisa hiki ni kwamba anna Aisha radhiyallahu anha, kwamba Bi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, Kanat kad kharajat biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ametoka na yeye fi hadhihi alghazwa, katika vita hivi. Ilikuwa ni ada yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoka kwenda vitani huchukua baadhi ya wake zake, na hawachukui hivi hivi akasema namchukua huyu huyu safari safari namchukua huyu. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tuqri'uha au tuqri'uhunna, huwapigisha kura, huweka kura kati yao, yule ambaye itamwangukia kwamba yeye ndiye mstahiki katika safari ile pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume huwa ni mwenye kumtukua mwanamke kama yule kwenda naye safari. Kama tunavyojua safari zake Mtume zilikuwa ni ndefu, pengine anaweza kuchukua mwezi au zaidi ya mwezi wakiwa pamoja na wake zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka na Bi Aisha, falamma raja'u min al-ghazwa, walipokuwa wanarudi kutoka katika vita hivi vya Banu Mustaliq, nazalu fi baadhi almanazil, walishukia baadhi ya sehemu. Fakharajat Aisha lihajatiha, huyu bibi Aisha akatoka kwenda haja, yani wamepiga kambi mahali, watu wametulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia na maswahaba wake. Bi Aisha akatoka kwenda haja. Alipotoka kwenda haja, fafaqadat iqdaha, kwenda kule akakidhi haja yake. Alipokuwa sasa ataka kurudi, akishtuka cheni yake au mkufu wake umempotea. Sasa yeye alikuwa yuarudi aja katika hii maskan, akishtuka hana mkufu, ikabidi hana budi ende akautafute ule mkufu. Na mkufu inasemekana kwamba kana al-iqdu li ukhtiha, mkufu ulikuwa wa dadake. Tarikhi kwa upande mwingine inasema kwamba mkufu ulikuwa wa Ummu Salama. Yote yawe yawayo, lakini alipoteza mkufu Bi Aisha radhiyallahu anha. Asema kuwa mkufu huu ulipopotea ambao wa dada yake, akarudi kwenda kuutafuta. Faqadat iqdaha li ukhtiha kanat a'aratha, alikuwa ameuwazima iyaha. Farajaat, akarudi Bi Aisha radhiyallahu anha litaltamisahu fil mawdhi'i alladhi, kutafuta mkufu huo mahali ambapo faqadat fihi, ameupoteza. Fi waktiha, wakati wake huo. Fajaa an-nafaru alladhina kanu yarhaluna, wakaja wale watu ambao walikuwa wamepiga kambi kule alipoacha Bi Aisha walokuwa katika ile safari ya kwamba sasa waenda Madina moja kwa moja, na wao wakiwa wanarudi. Walipokuja katika kurudi kwao, Nabi Aisha naye amekwenda kutafuta mkufu wake, kundi nalo lile likawa limeondoka katika ile maskani ambapo walikuwa watu wamepiga kambi. Pale alipoondoka Aisha kwenda kule haja, ile sehemu alipoondoka, watu nao baadaye wakaondoka kabla Bi Aisha hajarudi. Kundi lile lilipoondoka, wakaondoka na haudaji yake. Haudaj ni kijijumba kidogo ambacho huwekwa juu ya ngamia Mtu huingia ndani na wakawa katika safari, wakatembea katika safari na akawa katika kijumba kile. Sasa wale walokuwa katika ule msafara wakaitukua ile haudaji ya Bi Aisha, na hii ilikuwa ni nidhamu ya Waislamu na hususa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunavyoona hapa ni katika vita. Vitani wanaokwenda wanaume, wanawake hutokea mmoja wawili wakaenda, kama walivyokuwa wakichukuliwa wengine kwa sababu ya kutibu majeraha na wale majuruhi kuwashughulikia, lakini si kawaida vitani kulikuwa kukienda wanawake. Sasa kwa kuwa wao wachache na ni wake za Mtume na ayatul hijabi zishateremka sitara, ikawa sasa ili kuhifadhiwa wake za Mtume zaidi wakiwekwa ndani ya haudaji zile. Sasa Bi Aisha ametoka kwenda haja, akapoteza mkufu wake na haudaji ameiacha pale pale, kile kijijumba amekiacha. Masahaba wale wakaona ile haudaji iko pale na wao waondoka, wakaibeba. Walipoibeba hawakuhisi kwamba hakuna mtu, kama tarikhi inavyotuambia. Bi Aisha wakati huo ilikuwa bado hajaota nyama nyama, mwenyewe mwili wake ni mdogo, yeye ni mfupi na bado hajakuwa mzito mzito. Hata kule kuinua ile haudaj, wale masahaba hawakuhisi kwamba kuna hapa hakuna mtu, waliona kawaida tu. Wakenda nayo, fadhannuha, wakimdhania ye Bi Aisha fihi, uko ndani ya ile haudaj. Fahamalu alhaudaja wala yunkiruna khiffataha, wakaibeba ile haudaj wala wakawa hawapingi, hawaoni kwamba mbona ni pesi hivi, kwa sababu mwenyewe wanavyomjua Bi Aisha pia ni mwepesi. Liannaha radhiyallahu anha, kwa sababu ye Bi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kanat fityatun laysat la, kanat fityatun alikuwa ni msichana au mwanamke ambaye miaka yake pia ni midogo. Lam yaghshaha lahm, hajaota nyama. Alladhi ambayo kana yuthqiluha, itaonyesha kwamba yeye ni mzito. Tunajua katika tarikhi baadaye alikuwa mzito mzito kidogo, lakini wakati huo lilipotokea tokeo hili, Bi Aisha alikuwa ni mwepesi zaidi. Wa aidan fa inna nafara, na vile vile ni kwamba hili kundi lamma tasaadu ala alhiml, ala himli alhaudaj, walipokuwa wanasaidiana kubeba ile haudaj, lam yunkiru hiffahu, hawakuona kwamba ni kwa kustaajabu, mbona ni nyepesi sana, kwa sababu walikuwa ni wengi. Chombo kikiwa kimebeba na wengi, hata kama ni kizito, watu watahisi usahali. Sasa kwa sababu hiyo pia kwamba wameibeba haudaj, wao ni wengi, hawakuona kwamba ni wepesi wa kustaajabu, wakaona ni kitu cha kawaida tu. Walau kana alladhi himluhu wahida, na lao ingekuwa mwenye kubeba ni mmoja au ithneni au wawili, lam yakhfa alayhima alhiml, haingelikuwa ni jambo la kufichika ule uzito ulioko pale, kwamba si uzito wa kuweko mtu, haingelifichika. Hasema farajaat. Sasa Bi Aisha radhiallahu anhu akawa ni mwenye kurudi ila manazilihim, katika vituo vyao ambavyo watu walikuwa wamepiga kambi. Waqad asabat al-iqda, akarudi akiwa tayari ile cheni ameipata. Fa idha laysa bihi da'in wala mujib. Tarikhi inatuambia ikiwa Bi Aisha akirudi pale mahali akapata hapana mtu, Laisa biha da'in, hakuna mwenye kuita, wala mujibun, wala mwenye kuitikia. Yani kete chembele chenye kusema, hakuna mtu, watu wameondoka. Akija hakupata watu, watu wameondoka, na haudaji yake pia ndiyo hiyo imebebwa. Faqa'adat Bi Aisha radhiyallahu anhu, akaketi pale pale fil manzil, mali pale pale walipokuwa jamaa walipiga kambi. Wadhannat annahum sayaudunaha sayafkidunaha, akadhania ya kuwa maadamu wao wamemkosa, dhana yake ikamwambia lazima masahaba watarudi kuntafuta. Kaona haina haja na mimi kukimbilia huku wala huku, na pengine nsiwapate, watanitulie hapa hapa, watakaponiona mimi siko, basi watarudi kunitafuta. Sasa imekuwa ni mitihani wao katika kutukua haudaji, wadhania Bi Aisha huko katika haudaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui pia akiwa Bi Aisha ameachwa. Msafara unasonga unakwenda, na Bi Aisha naye aona kwamba watarudi. Sasa ni mitihani, hawa hawajui kwa Bi Aisha hayuko na wao, naye aona kwamba hawa watarudi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kwa Bi Aisha hayuko na wao. Akaamua kubakia pale akingojea hilo analolingojea kwamba jamaa watarudi. Nasema fayarjiuna fi talabiha, kwamba watarudi kumtafuta. Wallahi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ghalibun ala amri, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda katika jambo lake hili. Yudabbiru al-amra, ndiye anayepitisha mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipokuwa hali ni kama hii, tunavyoambiwa ni kwamba yudabbiru al-amra fawqa arshihi, hupitisha mambo juu ya arshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faghalabatha ainahu, Bi Aisha katika kutulia pale kungojea ngojea, akaanza kusinzia sinzia, usingizi ukamtukua pale pale, akawa ni mwenye kulala. Fanamat falam tastayqidh, akalala tena hata hakuzinduka. Illa biqauli Safwan, mpaka alipoisikia kauli ya Safwan aliyekuwa yuko nyuma ya ule msafara. Yani msafara ulipoondoka, Safwan alibakia nyuma kuangalia angalia ni kipi kilichoangushwa, kuna kitu gani kilichopotea, akawa yuko nyuma, yasiru waraa aljeish. Sasa alipofika pale akaona giza na alama ya kuwa kuna mtu. Alipokurubia pale, mtu yule amelala. Safwan akapiga ukelele akisema, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bi Aisha akashtuka, akazinduka kutoka katika usingizi wake kwa kauli ya Safwan, zaujatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Akasema Safwan alipomuona tu vile aliposhtuka akamtambua kuwa ni Bi Aisha. Akasema zaujatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mke wa Mtume rehma na amani zimshukie. Wa kana Safwan qad arasa fi ukhrayati aljeish liannahu kana kathiru an-nawm, alikuwa yeye amebakia nyuma ya jeshi na yeye pia alikuwa ni mtu wa usingizi mwingi. Ni kama kwamba pia jamaa walipoondoka yeye alikuwa hajashtuka. Sasa falamma raaha, alipomuona, arafaha, akamtambua kwamba huyu ni Bi Aisha. Wakana yaraha kabla nuzuli alhijab, kwa sababu Safwan alikuwa akimuona Bi Aisha kabla hazijakuja aya za hijab.
Alikuwa ashawahi kumuona na anamjua vizuri. Sasa ilipokuja aya za hijabu kujifinika, Safwani hata kwa kujifinika Bi Aisha akitokeza alikuwa akimtambua, kama ambavyo wewe pia waweza kumtambua mtu ambaye amevaa jilbab, ni mtu ambaye umemzoea wa karibu, kwa mavazi yake ulikuwa unaweza kumjua. Sasa Safwan akamtambua Bi Aisha kwa kuwa alikuwa anamjua kutoka zamani. Alipomjua akamtambua. Asema fastarjaa, akaleta kauli hii, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Safwan akampandisha Bi Aisha huyu mnyama. Wama kallamaha, wala hakumzungumzia, hakumwambia panda nini nini, alimsimamishia ule mnyama pale, na Bi Aisha radhiyallahu anha akapanda bila ya mazungumzo baina yao wawili. Walam tasma minhu illa istirjaa, wala Bi Aisha hakusikia maneno mengine kwa Safwan isipokuwa kauli ya Safwani kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa anaha rahilatahu, akamsimamisha ule mnyama wake pale fakarabaha ilaiha, akamkurubishia huyo mnyama, farakibatha, akampanda Bi Aisha. Wama kallamaha kalimatan wahida wala hakuzungumza naye kitu chochote. Asema baada ya kumpanda, walam tasma minhu illa istirja, hakusikia neno lingine isipokuwa lile lile, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Asema thumma sara biha yaquduha, kisha Safwan akawa amemshika ule mnyama ukambaa, anamuongoza kumuelekeza kule ambapo jeshi limekwenda. Nabi Aisha fauka hadhihi dabba, akiwa juu ya huyu mnyama, hatta qadima biha, mpaka akaja naye akafika katika hili jeshi. Waqad wajada alkhabith, huyu mtu mbaya Abdullah bin Ubay bin Salul aliposikia tu kwamba Safwan ameegesha Nabi Aisha katika hili jeshi ndani ya Madina. Sasa Mtume yaingia na Safwani aegesha katika lile jeshi. Jamaa wakazunguka wakasema, ma salima hadha minha, hajasalimika huyu Safwani na huyu mwanamke. Wama salimat minhu, wala huyu mwanamke hajasalimika na Safwani. Jamaa akwisha kazi, amejishindia Safwan. Ikawa ni maneno. Sasa Abdullah bin Ubay bin Salul alipozipata hizi habari akazidi kuzisambaza kwamba Safwan amepatwa na mke wa nani? Wa Mtume Aisha. Na habari kama hizi huwa zasambaa kushinda mafuta ya taa. Yani kwa muda mfupi ndani ya Madina, watu wameingia Madina, habari zimesambaa kwamba Safwan ameonekana au amepatikana na Bi Aisha. Na moja kwa moja tuhuma yao ni kwamba Safwan wamefanya tendo na Bi Aisha. Habari kama hizi ziliposambaa kwa kasi sana, na akawa mbora wa urongo akawa ndiye aliyelitawala hili jambo, zikasambaa kwa nguvu sana. Aduullahi huyu Abdullah bin Ubay bin Salul, fatanaffasa fi karbin nifaq wal hasad, akawa tayari sasa ameipata nafasi kwa uzito wa unafiki alionao, ili kumtia Mtume tabu na kuwatia Waislamu tabu, na uhasidi alionao ule ule wa zamani kwamba Mtume amempokonya uongozi. Sasa akaona hii ni nafasi Ya kumchafua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumchafua ni kumchafulia tandiko lake. Kule kumtuhumu bibi yake ni kumchafulia Mtume sallallahu alaihi wasallam tandiko lake. Hali kama hii ikawa habari ni nzito ndani ya Madina. Na Bi Aisha mwenye kuzungumzwa hajui kamwe matokeo haya, maskini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Bi Aisha alipoingia Madina tu akaugua, akaanza kuumwa. Sasa katika ile hali ya kuumwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye habari pia amezipata za kushukiwa Bi Aisha, ikamtia tabu sana habari kama hii. Bi Aisha ni mgonjwa na Mtume amepata habari hizi za msukosuko. Bi Aisha hajui kwamba Mtume amezipata habari ya kuwa watu wasema Bi Aisha katembea na Safwan. Yeye angalia maradhi tu alionayo maskini. Watu wakawa wanamuuguza. Na Mtume, Bi Aisha asema sikuwa nayaona mazoea ya lutfi, ya huruma na upole nilokuwa nimeyazoea kuyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati hapa nilipoanza kuugua sikuona huruma zile nilizokuwa mmezizoea. Kweli alikuwa akija akinijulia hali, akinisalimia nini, lakini sio ile ya kawaida. Kumbe mwenyewe ana dukuduku la muuma, fundo limempiga la roho. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafuta uhakika na hajaupata, na huyu huku yuaugua maskini naye pia hajui kwamba kuna habari kama hizi. Ikawa kila saa huja kumsalimia, hakuna maneno ya ziada. Bi Aisha ilipokuwa hali imezidi ya ugonjwa na vile anavyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasta'adhana, akaomba ruhu, fasta'adhanathu, akamuomba ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili aende kuuguzwa kwa wazazi wake wawili, yani aregeshwe kwa babake Abu Bakr radhiallahu anhu pamoja na mamake Ummu Ruman. Faadhina laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamruhusu Bi Aisha kuuguzwa kwa wazazi wake wawili. Pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukata ile tabia yake ya kwenda kumfanyia ziara, akawa yuaenda kumfanyia ziara. Lakini sasa hajafichuliwa Mtume habari na Mwenyezi Mungu kwamba haya ni kweli au ni urongo, ikawa hajafichuliwa. Katika hali ya kuuguzwa Bi Aisha radhiallahu anha, ikawa kuna khalati yake Ummu Mistah, khalati yake pia alikuwa amekuja akimwangalilia hali zake, akishughulika naye pamoja na mamake. Sasa Bi Aisha akawa ataka kutoka kidogo, amefanya kutulia, akataka kutoka kwenda haja, akawa amefuatana na huyu Ummu Mistah. Walipotoka nje, wako njiani, mtandio wa Ummu Mistah ulimtega yeye Ummu Mistah, akawa ni katika hali ya kama kuteguka. Alipopatikana na hili, Ummu Mistah akasema maneno mazito kuhusu mwanawe Mistah bin Uthatha, yani kama kumwapiza. Alipoyasema haya maneno, Bi Aisha akastaajabu na akawa mkali, akamwambia, Kwa nini unazungumza hivi vibaya kwa mtoto wako Mistah? Kwa nini unazungumza vibaya kuhusu mtoto wako Mistah? Akamwambia, awa ma sami'ti ma qala Mistah? E Aisha, kwani wewe hujui aliyoyasema Mistah au aliyoyaunga mkono Mistah? Sema sijui. Ndiyo akamweleza kwamba ndani ya Madina yanayosemwa ni wewe watuhumiwa kwamba ulitembea na nani? Safwan. Umetuhumiwa hivyo na Mistah mwanangu ambaye ni nduguyo, naye pia ameshikilia hii habari, alipopewa naye akaizungumza hivyo hivyo, japokuwa si aliyezusha, alipewa, akipewa naye akaizungumza mbele. Na siku zote Uislamu unatufunza, Qur'ani yenyewe kwanza inatuambia in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, awajiapo nyinyi fasiki na habari ichunguzeni kwanza. Ndivyo tulivyo sisi. Umesikia, umepita mahali umesikia story yazungumzwa na ukaondoka hata ukuimaliza story vizuri. Ukifika mbele wakutatu, hey jamaa, mwajua kuna nini? Kuna jambo fulani, jambo fulani kule. Hujui wale wa kweli ama nao wamesikia kijuujuu, wewe nao kuja isambaza hapa. Na hawa nao watukue waisambaze kwengine. Habari zisambae, kumbe za urongo. Kafa bil mar'i ithman, yatosha kwa mwanadamu kuwa ni madhambi, an yuhadditha bikulli ma sami'a, kuyazungumza kila anayoyasikia. Wewe si kila unalolisikia uzungumze tu. Mtu akikwambia jambo nao enda mbele. Kisha kuna na ujinga mwengine, ati wajifanya una siri wampelekea mtu, wamwambia kuna jambo fulani jambo fulani, lakini simwambie mtu. Haya, huyu ni msiri wako, huyu ulimwambia simwambie mtu, ati naye ana msiri wake mwingine. Wajua naambiwa kuna jambo fulani kuna jambo fulani, lakini simwambie mtu. Naye huyo ana msiri wake mwingine, kuna jambo fulani kuna jambo fulani, msiri nakwambia we simwambie mtu, naye ampa mwingine. Mkishtuka hata imerudi kwako kuambiwa wewe, na wewe usimwambie mtu. Ndizo tabia zilivyo. Hakuna masanduku ya siri siku hizi. Wewe waweza kusema ni msiri wangu huyu, ukishamwambia naenda kumwambia mwingine, lakini usimwambie mtu. Ndio yule mshairi akasema yale maneno yake, au mwenye hikma akasema maneno yake, asirru indi fi baiti lahu ghalaqun dhaat mafatihahu walbabu makhtumun. Siri kwangu mimi ni ile ambayo iko ndani ya nyumba ambayo imefungiwa hiyo nyumba. Tena imefungiwa vipi? Dhaat mafatihu, funguo zake baada ya kufungwa hiyo nyumba zimepotea. Walbabu makhtumu, na mlango mbakia umebanwa. Angalia, akuonyesha namna siri ukipewa inafaa uweje, iwe kama mfano wa nyumba iliyofungwa mlango ikabanwa kufuli na ufunguo ukapotea. Mtu amekupa siri, amekuamini, ile ni amana, usimwambie mtu, usimwambie. Ikiwa kuna maslahi, na ikiwa kuitoa kuna maslahi, unaitoa kama alivyokuwa yule sahaba tunayeambiwa ni nani? Sanduku la Mtume Hudhaifa bin al-Yaman. Alikuwa akipewa siri nyingi, kama ile hadithi ambayo alipewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Akainyamazia, akainyamazia, lakini ilipokuwa mwisho wa maisha yake, akahofia, mimi hii hadithi nikiinyamazia nitakuwa nimeficha ilmu. Na hapo ilikuwa Mtume tayari ashakufa, ndiyo akaitoa ile hadithi inayosema mwisho, afala ubashiru nnasa, je, Mtume si wapi bishara watu kuhusu hili? Mtume akamwambia la tubashiruhum, usiwabashirie, fayattakilu, wakaja wakafanya uvivu. Waache tu wafanye amali, hii habari hii usiwaambie. Hudhaifa akazuia mpaka alipokuwa Mtume amekufa, mpaka na ajiona yeye tena yualegalega, akaona yeye hii elimu itafichika, ndio akaitoa kwa ajili ya maslahi. Kwa hivyo siri hutolewa ikiwa kuna maslahi, kama alivyoona nani huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sasa baada ya mamake Mistah kusema maneno haya, tayari Bi Aisha akaanza kugundua kwamba mimi natuhumiwa na nani? Safwan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya utafiti, bado hajapata jawabu. Ilipokuwa ni hivyo, Mtume akaanza kuuliza, akamuuliza Ali bin Abi Talib, Mwenyezi Mungu hajanifungulia, wasemaje kuhusu tokeo hili? Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamwambia, ikiwa hali ni hii mzito, wanawake ni wengi Mtume wanaofanana na Bi Aisha. Yani ikiwa amekutia dhiki, epukana naye, utafute mwingine anayefanana na Bi Aisha. Wala hakusema hivi kwa kuwa ana chuki na Bi Aisha, alisema hivi ili kumsahalishia Mtume ile dhiki aliyonayo. Kisha Ali radhiallahu anhu akamwambia Mtume, sal Barira, muulize huyu kijakazi Barira ambaye mara nyingi yuko na Bi Aisha na ajua mengi kuhusu Bi Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Barira, na Barira akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sina kingine ninachokijua isipokuwa huyu ni mwanamke mvumilivu, msichana mdogo, wala hana shari, sije huyu chafu kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuuliza Ali na Ali baada yake kumwelekeza kwa huyu kijakazi, pia akamuuliza Usama, kilezi chake, kipenzi chake, Usama bin Zaid, kuhusu haya maneno yanayosemwa kuhusu Bi Aisha radhiallahu anha. Fa ashara alayhi Usama, Usama akampa ushauri, wa ghayyarahu biimsaki, akambadilisha Mtume kwa mwambia kwamba bakia naye, huyu ni mwanamke mwema, wala sijui ubaya kwake. Bado Mtume sallallahu alayhi wasallam dhiki anayo kifuani kwa tuhuma aliyofanyiwa mkewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam tabu imemshukia, na Bi Aisha sasa naye tabu zimekuwa mbili, ya ugonjwa na tuhuma ashaifahamu. Bi Aisha akamwambia mamake, akamwambia na huyu mamake Mistah, hivi mumekaa siku zote kuna habari hizi nyinyi hamunitajii hata mimi kwamba mimi natuhumiwa kwa mambo kama haya? Mbona mwafanya hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akaja nyumbani, akija akasalimia kama kawaida. Bi Aisha akamzungukia babake na mamake, Akawaambia, kalima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ikhbira, mwelezeni Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mimi. Abu Bakar amwambia Aisha, mimi sina la kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sina la kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar pia amwambia, siwezi kumkabili Mtume sallallahu alayhi wasallam habari kama hizi kumwambia, kwa sababu ni mambo yamekuja na mimi pia siyajui, nitazungumza nini au nikusafishe vipi? Na ni habari sasa zimesambaa Madina nzima. Ikawa Abu Bakar sasa naye amebakia na hayo. Hali kama hii ikabidi Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambie Bi Aisha, amwambia haya yanayosemwa ewe Bi Aisha. Maana alikuwa hajazungumza naye kuhusu masala haya, auliza kando kando. Sasa amekuja kumkabili Aisha mwenyewe radhiallahu anha, akamwambia ewe Aisha, haya yanayosemwa, ikiwa kweli wewe ni mkosa umelifanya hili, basi muombe Mola msamaha, muombe Mola msamaha, hakuna lengine. Na ikiwa wewe hukufanya hili, ni watu wamekubandika, Mwenyezi Mungu atakusafisha. Ndipo aliposema kwamba kuwaambia wazazi wake, hebu mzungumzieni Mtume mumueleze, mimi niseme nini? Sina la kusema, nitakayoyasema mimi ni kama kusema alivyosema babake Yusuf. Ndio maneno nitakayoyasema mimi. Fasabrun jamil wallahu almusta'an ala ma tasifun. Haya ndiyo maneno nitakayosema mimi, kwa sababu leo mimi nikisema ya kuwa mimi ni msafi, sikufanya hivyo, kuna ambao hawatanisadiki kwa vile ishaati ilivyosambaa. Na vile vile na naweza kusema mimi kwamba sikufanya, na kwako pia watakaonisadiki kwamba mimi sikufanya, lakini sitoyasema hayo. Mimi nasema kama alivyosema babake Yusuf. Maneno haya matukufu, fasabrun jamil wallahu almusta'an. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mwenye kutaka msaada, kusubiri ni kuzuri zaidi, yeye ndiye tutataka msaada kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajapewa habari, mpaka ikawa Bi Aisha pale alipoiwalia, maanake kutoka alipoipata ile habari, alipowaeleza wazazi wake na akazungumza nao, akaanza kulia siku ile nzima na siku ya pili mpaka kuingilia siku ya tatu, yualia tu. Kusingiziwa kwa umma, na hasa ikiwa wewe hukuzoea kufanya ule ubaya. Maana yake kuna kusingiziwa, pengine wewe mwenyewe ni dhalimu siku zote, ukisingiziwa mara nyingine hata ona si neno. Lakini ikiwa hukuzoea kufanya ule ubaya, kisha usingiziwe na watu wote, si wawili si mmoja, kwa umma. Bi Aisha alia na kilio kikubwa, kwa kuwa hiya zaujatu Rasulillah, yeye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha habari hizi ziambiwe kwamba yeye amefanya hivi, iweje asilie? Akalia Bi Aisha siku mbili mpaka kuingilia siku ya tatu, wa hiya tabki, mpaka ikawa yuafuta machozi na ajaribu pengine mara nyingine kutia nini hata wanja angalau aweze kuzuia machozi, ikawa haiwezekani. Siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akamsalimia Bi Aisha. Katika kumsalimia akakaa Mara akaonekana na ile hali ya kama kusongwa songwa vile katika hali yake ya kuletewa wahi. Aliko kuna njia moja humjia ni ngumu sana, huwa hawezi kujizuia nafsi yake, kijasho cha nkatika, wakamuona. Lakini katika maajabu lilipotokea hili, safari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana huku yuwacheka, yani ile hali ngumu imemjia, lakini na huku yuwacheka. Kaja ile siraa, mara akarudi katika hali yake ya utulivu. Aliporudi katika hali yake ya utulivu Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akainua kichwa chake, kisha akamwelekea Aisha, kwa sababu Aisha katika hali hii huku kulia kwake mpaka ilifika wakati alizungukia ukutani, akawa hata haangalii mtu, yualia tu. Akamwambia, abshir ya Aisha, chukua bishara ewe Bi Aisha, kad barraakillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusafisha na kukuepusha na habari ambazo zimesambaa kuhusu wewe. Mwenyezi Mungu amekwisha kukusafisha. Akazisoma aya alizoteremshiwa Bi Aisha radhiallahu anhu ili aonekane kwa waninsafi kwa Mwenyezi Mungu, wala hakulifanya hili. Na katika hizi habari ziliposambazwa, sio kwamba ni wote waliamini, kuna watu ambao hawakuamini katu. Mmoja wao ambao hawakuamini habari kama hizi ni Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari tunamjua, yule aliyempokea Mtume nyumbani mwake wakati Mtume wahamia Madina, Mtume alishukia kwake. Yule ngamia alikwenda kupiga magoti pale akalala, ndipo Abu Ayyub akamtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtia nyumbani kwake. Abu Ayyub hakuamini wala hakukubali habari kama hizi, mpaka akamwambia mkewe, wewe waamini, wewe waweza kufanya tendo kama hili analotajiwa Aisha, yani kumsaliti mumeo? Akasema siwezi fanya mimi. Na mwanamke ambaye ni hurra kabisa, ni kweli hawezi fanya kumsaliti mumewe. Akasema mimi siwezi kufanya. Abu Ayyub akamwambia, je, Aisha aweza lifanya hili kumsaliti Mtume? Akamwambia hapana, Bi Aisha hawezi kumsaliti Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya tendo kama hili. Abu Ayyub akamwambia, fa Aisha radhiyallahu anha khairun minki, basi ujue Bi Aisha ni mbora kuliko wewe ambaye huwezi kufanya usaliti kama huu, na kwa Bi Aisha halipatikani hilo. Sasa zilipoteremka aya kama hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazisoma kumbainishia baraataha kule Mwenyezi Mungu kumsafisha. Aya ziko katika Suratun Nur. Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hakika wale walokuja na urongo ni kundi miongoni mwenu. La tahsabuhu sharran lakum, nyinyi waumini msihisabu kwamba hiyo ni shari kwenu nyinyi, bal huwa khairun lakum, bali hiyo ni khairi kwenu nyinyi. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm, kila mtu miongoni mwao ako na alichokichuma kutokana na madhambi. Walladhi tawalla kibarahum, na yule ambaye alitawala ukubwa wa hili, yani walladhi tawalla, na aliyetawala urongo huu ambao umesambazwa Madina, kibarahu, ni ule mkubwa wao. Mwenyezi Mungu sasa awaelekeza masahaba na Waislamu kwa ujumla kwamba habari hizi aliyozisambaza ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Asema kibarahu ni ule mkubwa wao, minhum, miongoni mwao, lahu adhabun adhim, Mwenyezi Mungu amemwekea adhabu kali.
Laula idha sami'tumuhum dhanna almu'minuna walmu'minat bianfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Wale waumini wa kweli walau wangeliyasikia haya kwa habari ambazo Mwenyezi Mungu amekuja kuwabainia, sasa watadhania kwamba hii ni kheri kwa wao, na watasema kuwa huu ni urongo uliokuwa wazi, wamemsingizia. Lakini aya zilizoteremka na wakati hautoshi, ni aya 10 ziliteremka kuhusu habari kama hii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bi Aisha, huu ni usafi, Mwenyezi Mungu amekuja kukusafisha na kukuepusha katika uchafu kama huu. Mamake Aisha akamwambia Bi Aisha, kumi ilaiha, simama uende kwa Mtume pale karibu. Bi Aisha akasema, sisimami kwenda karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ahmadu ahadan, wala simsifu yoyote na kumpa shukurani illa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka. Sikudhania mimi kwamba Mwenyezi Mungu aweza kuteremsha aya kuhusu mimi kunisafisha. Sema shukurani nazitoa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye fauka sab'i samawat ameteremsha aya zake, kisa na sababu ni kunitahirisha mimi kwa mambo ambayo ninafanyiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hadi kwa wenye kufanya uchafu kama huu na wenye kusambaza habari za urongo, kuwasingizia almuhsanati alghafilati almu'minat, kuwasingizia wanawake waliojizuia katika ubaya, hawafanyi ubaya, wameghafilika na uchafu, hawautaki, si wazinifu. Munapowabandika jambo, sheria inasema wewe uliyemzulia jambo upigwe mboko 80. Hiyo ndiyo adhabu yako. Sasa katika hizi habari kuna baadhi ya maswahaba hawakumakinika na wao walizipokea na wakazisemea mbele. Maswahaba wa sawa, Hassan bin Thabit, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa akishajiisha jeshi. Mwingine ni Mistah bin Uthath. Mistah bin Uthath au tumesema mamake alikuwa muuguza nani? Bi Aisha. Naye alichukua hii habari naye akasema. Ndipo pale mama alipozungumza mabaya kama kumwapiza mwanawe Bi Aisha, kama vipi wewe wamwapiza na wazungumza ubaya kuhusu Mistah na ni mtu aliyepigana vita vya Badri? Ndio huyu mama akampa habari kwamba hujui aliyoyasema, ameyasema haya. Sasa hawa ni katika wale ambao ni maswahaba, lakini habari walizipokea na wao wakazipeleka mbele. Na Hamna bint Jahsh mwanamke naye akaipokea hii habari akaisambaza katika maswahaba, sio katika wale wanafiki. Sasa hawa ambao walikuwa maswahaba wazuri, lakini hili wimbi hili liliwabeba na wao wakaingia katika hili la singizio, wakala mboko 80 ili kuwasafisha na wawe washaipata hadi. Abdullah bin Ubay bin Salul hakuchapwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatangaza mwenyewe huyu ni kafiri. Aya si imesema ya kuwa na yule aliyekuwa ametawala hili ni mkubwa wao katika hili, minhum, miongoni mwao, lahu adhabun adhim, ana adhabu kubwa mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpiga mboko. Kwanza ni kwa kuwa alimwacha kitambo kule, hakumuua, kwa sababu Umar alipotaka kumuua Mtume akasema hapana. Na katika hili haikuwa na haja ya kuchapwa mboko, yeye akaachiliwa angoje adhabu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakayokuja. Mtume hakumpiga mboko, akamwacha, na kwa kuwa tayari ashamjua ni mnafiki, wata aende naye tu hivi hivi na adhabu ya Mwenyezi Mungu inamngojea. Hii ndiyo hadithul ifk Kusingiziwa Bi Aisha tendo la kutuhumiwa kwamba ametembea na Safwan, na Safwan hakuwa mtu wa sampuli hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwakusanya masahaba akawaambia, Safwani ni mtu ninayemjua na hajawahi kuingia nyumbani kwangu isipokuwa mimi na yeye. Hapa amewakusanya masahaba, Mtume mambo yamemchanganya haya, akamwambia Safwani namjua hivi mimi. Na wale waliosambaza habari hizi ni jambo ambalo ni baya wamelifanya. Mmoja katika masahaba Usaid bin Hudhair akamwambia Mtume, tuambie ikiwa ni katika Ausi au ni Khazraji, tumuue mara moja. Kumbe Saad bin Ubada tayari ashajua kuwa hili limetokea kwa Khazraji, akawa mkali sana kwa kuwa huyu ni Ausi aliyezungumza haya, naye ni Mkhazraji, na Abdullah bin Ubay bin Salul ni katika Khazraji. Sasa pale kukaanza vurumai, hey, mivutano, kelele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawanyamazisha masahaba, habari zikakoma ya kwamba wasitete tena, lakini mwisho wake yakafikia haya Mwenyezi Mungu kuyafichua, na Abdullah bin Ubay bin Salul Mwenyezi Mungu tangazo lake ni hili, hawa kina Mustah na kina Hamna na kina Hassan bin Thabit zao zikawa ni hizi mboko 80. Hapa ndipo tutakapokomea. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata. Ikiwa kuna swali natoa nafasi. Allahumma salli lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif tufina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.